We Ruto, enda hivyo mbele huko.
Ndio kijana.
Huyo kijana atakuja kuuliwa.
Nani huyo?
Siku moja wewe.
Huyo askari huyo, kuna kijana mmoja anakuja anatembea hapa na maaskari wa Kangemi.
Unajua watu wale ambao wanashika watamjua.
Atatembea na askari wa Kangemi.
Anakuja na askari wa Kangemi hapa, anakuja kushika wenye wanashuka na bangi.
Huyu kijana atajulikana tu na kumbe huyu si askari yeye analeta huyu.
Sasa
Atafuta.
Sasa hata huyo saa zingine labda anakuja na watu hata si askari, wamejifaa.
Saa zingine anaweza kuja na watu wenye
Ah, si ashajua venye wanafanya.
kama leo naona walikuwa wanapiga mtu mwingine saji hapa, hata hakuwa na bangi, hakuwa nini, wanampiga tu mpaka huyu jamaa akahapo wanampiga hapa.
Eh.
But ile kitu najua siku moja
Watapatana na mbaya. Eh, tuende mahali fulani. Unaenda ukiendanga.
Siku moja watamjua.
mimi vijana wote wengi wangekuwa watu wote, vijana wote wa Kangemi wenye wamekuwa wanatembea na maaskari. Next time wanaendanga kama askari hata wanakuwa siku ingine wenye wanapatikana kama ni hata huyu mwenye alipatikana kwa kahawa, sikia maneno, sikia alikuwa
Huyo kijana mwenye alipatikana bila simu.
bila simu na ameuliwa simu hakuna na pia baki kahawa.
Twende sister boda. Boda. Sister boda hapa. Ndio hii hapa.
Akina Rasa yule wa village yule yeye ndiye Maasai wa kina nini kina Kiali, yeye ndiye alikuwa anawabeba. Lakini dakika za mwisho mwisho Kanyarere kama unajua.
Wale jamaa walishikwa, waliongelea polisi.
Twende. Hadi?
Wale jamaa walivamia Kameme juzi.
Eh.
Eti walitoka Mathare.
Si ni maaskari walikuwa nao. Kwani hata video zinaonyesha tu.
Swali unajiuliza, mara ya kwanza waliingia wakatolewa.
Waliingia wakapata si hapo.
Si ndio?
Ni mahali pengine ndio wakaambiwa iko kwa kanisa, wakaenda kwa kanisa.
Wakati walitoka kwanza, walitoka wakaenda wakakaa kama almost kama 1 hour. Wakaenda wakaja pikipiki, mwanzo walikuja na pikipiki. Walipoenda ya pili walikuja bila pikipiki sasa. Ndio ujiulize hii watu kama polisi, kama ni polisi waliwatoa ile pale. Mbona tena warudi na polisi mpaka waterrorize watu vile.
Kwani hata ule kijana akiibia ule jamaa simu, si askari alikuwa naye hapa? Askari alikuwa hapa na jamaa ameekelea simu juu ya meza. Sasa anataka kuchukua, ule kijana akachukua. Na askari ako hapa anamuona. Akajifanya ati anamkimbiza.
Ile ni kitu ilikuwa planned bana.
Hiyo kitu.
Haya, wakiingia, waliingia na maaskari, wanaonekana tu wakiingia na maaskari. Maaskari wako hapo, kwanza hata maaskari ni wengi. Na hao vijana ni wengi.
Ile ni kitu ilikuwa imepangwa.
Boda hapa. Sister boda hapa mbele. Oya boss. Oya boss. Ah, huyo mchukue huyo.
Niba mbe nayo.
Kama ndabale.
We peleka mteja bana. We kanso hiyo simu wewe, uko kazi ama kubeba? Kwani alipi 100? Alipagi 100. Mimi najua wewe angekulipa, hiyo ilikuwa sare. Weka kwa laini wewe. Oya oya. Weka kwa laini ama niingie. Ule angekulipa si ndio? Ilikuwa sare. Ah, wewe wacha, umekuja kuongea na simu ama kubeba? Ati anaongea na simu, angekulipa, sema tu ukweli. Wewe unaweza acha pesa ati juu unaongea na simu?
Naeka kama namna hii.
Si ndio? Acha kutupima, angemlipa ama angemlipa 50.
Amulipe na suruali.
Ama si ndio hiyo? Ila suruali ama 50. Awache kujifanya.
Auze magendo huko.
Wacha huyu mwenye anarudi tuone atamlipa ngapi. Say no to poaching. Sister boda hapa. Umekuja kutafuta pesa hapa ama kunini?
Imeenda.
Atakwambia naingia na hiyo. Eh. Nimekwambia. Lazima angojee masha hata kama ni wana hao.
Anaenda kujipia time kwa supermarket. Yarudi ile mzee akiwa yako hapo na.
Sister hapa. Hadi imeenda. Huyo lazima ingie na hii sasa angojee masha.
Anaenda kujipia time kwanza ile masema mzee.
Eh, ama mzae. Sijui hawalipagi.
Hapana. Yeye kama mjana lembele.
Nani? Ah, hiyo basi aliingia akakosa mtu ndio akabebwa. Unajua akiingia huko aone ai kimeumana anabebwa tu.
Na masaa inaenda.
Ah.
Gari hii changu ndio imeenda mbio.
Wewe angaliaga mashakiwa aingiagi, anaenda direct.
Manze.
Ni kama kuna tu mtu atakuangusha
Lakini kama hayuko
Inategemeaga amefika saa ngapi.
haiendi.
lakini mara mingi anaingiaga Naivas kama masha yuko.
Wewe ni Okemere na polisi.
Akirudi aone masha hajarudi ndiye anapanda pikipiki ingine.
Kwa nini Okemere?
Ishaisha tayari.
Kwa nini Okemere ndio wanafanyanga hii chama inakuwa ngumu kupata?
Umeona?
Haiendi.
Watu sasa hivi wanapewa kupewa.
Sasa unaona venye inaenda. Imagine tuko namba 13 sasa.
Unajua mtu akilalisha pesa
Kwani hiyo ulianguka tena ishaanza kuharibika bike.
Nini hiyo? Bike yangu haijai anguka chini.
Nani amebonda hapo basi?
Wapi?
Ama mimi naona zangu niko Mangwai.
Wewe uko Mangwai.
huko Mangwai yenyewe. Huyu jamaa
Huyo wazee anaona.
Nikureflect na reflect.
asipovaa miwani aona.
Hii ni Mangwai, hii imebondeka hapo. Acheni ujinga.
Bondeka wapi?
Si imebondeka hapo. Tuweke kidole uone. Kwani wewe unaona mimi niko Mangwai? Na hiyo?
Sasa ni kitu imefinya tu. Hii pikipiki haijai anguka.
Alafu sasa ya hiyo ni Mangwai. Mimi niko rada.
Haijai anguka chini.
Sasa nani ako Mangwai?
Hiyo labda kwa zetu kuumiza.
Wewe. Mimi sijui kitu.
Hiyo idha kuna mahali unailalisha hivi ndio inabonda basi.
Ijalalisha mahali. Inalalanga katikati ya magari hivi.
Na nini imebonda hapo?
Hata labda ilifinyiwa kwa duka ikibebwa.
Hata nikawa iwe.
Ama ilikuwa hivyo kwa duka
Eva.
Apartment eh.
Magari, gari huko, gari huko, alafu ingine inakuja inafunga mlango, huwezi beba.
huko
Hizo uende waambie huyo mwenye hii gari ya kufunga mlango hii atoe ndio uipe pikipiki yangu.
Atoe.
wakufunga mlango.
Sasa wewe ukitaka kurauka.
Unasikia hii pikipiki na inawekwa katikati.
Unaona venye hizi zimekaa hivi?
Eh.
Hivi. Hii ni gari, pikipiki iko hapa. Na huko ni nyumba ukuta. Hapa nyuma mtu anasunda magari hapa.
Oh.
Iko sakiwa.
Sasa inabidi wagari waende ndio wewe uamke.
Sasa huyo jamani best yangu. Mwambie fanye hivi. Anatokanga saa 11 yeye.
Kaa square, kaa square.
Sasa umekata simu. Ulikuwa unajua ile ingine ulipo.
Na unajua hata mimi nimeenda
We sister hapa.
hii taji inafanya hii simu inakwama.
Ni sawa. Mimi natoa.
Sasa HA inakuja leo hapa.
Nini hiyo?
HA sasa mpya 150.
Nani analeta hiyo?
Singoja utaiona. 150 mpya.
GX ama nini?
HA. Sasa hii tuko H bwana.
HK?
HA.
AJ?
Yeah, sasa tuko HA.
Ah.
Tumetoka juu.
Tumetoka huko, ji tushatoka.
Nani analeta munyama hapa?
Ngoja utaiona.
Hiyo mpaka za ni ZRP.
Justo.
Eh?
Huyo ni Justo.
Hakuna za bana.
Justo sijamuona na hiyo bike yake siku kadhaa. Ameenda ameenda.
Ah, bike yake iko bana. Sijana ilikuwa hapa, kwani jana si wamepita hapa?
Eh.
Analeta munyama.
Inakuja Mweru.
Mwenye najua anatafuta bike mpya ni nani? Mzungu. Lakini yeye ni TVS sister boda.
Si bora ikuwe number plate ni AJ. Sisi tunasema number plate bana. Mimi sijakwambia ati
Oh.
Wewe unaenda wapi?
Ah, ye. Mzungu hawezi chukua 150.
mzungu alichukua 150.
Mzungu ile anaweza chukua labda ni 125 HNX.
Yenye amezoea.
Lakini 150 hawezi chukua.
150 hawezi stahimili mafuta. Mafuta ya 100.
Oya boss. Mafuta ya mia itakuwa kazi.
Na hii maraundi anapiganga ya kuteremka huko chini.
Na mafuta ya 100.
Hawezi toboa hiyo.
Hata mimi yangu nitauza nichukue ingine. Justin, tuuze hii yako chukue ingine bana.
Kwa hapa kuja twende.
Hii nayo imezeeka sana.
Haiko kuja twende.
Nauza zile.
Kuja twende.
Tupeleke.
Kuja.
Kali hapa.
Naenda na hii nani?
Sasa twende.
Mimi nilikuwa na kampeni kuja kuja
Eh bwana, nifungue kazi.
Twende mambo. Kuja njoo hii.
Mafuta ya mtaani naanzaga ikiwa mdogo. Sasa hivi mtu tu hauta hivi. Tabia ya mtoto sio naanzaga ikiwa mdogo. Tabia ya mtu mzima. Wewe anachagua pikipiki saa hii.
Yaje chagua bana. Alikuwa anataka nimbebe lakini mimi napiga hesabu huko ni mbali.
Ai bwana, hii pikipiki yako imegonga. Ah, alikuwa kwa barabara, si nimeona, angalia nyuma mahali iko.
Masha mtu wako ako huko ndani, mngoje tu.
Huko huko.
Ah. Poa. Huku leo amefinya finya aje. Hatutapita kaa tumeguana. Kidogo tu mami. Ama. Poa.
Jamani, jamani,
Wakire. Watabi rasmi uragire.
nakuona.
Shika hii. Karembo. Taja. Nitumie sahi. Ala. 95 75 2841. Wazi. Boda hapa.
Niaje?
Poa, uko best. Ai, haijatoka.
Tuwe pale ukaangalia nyama.
Wacha hata wacha Mweru sikuja hapa. Watu wasisemenge tu Eric lori lori.
Ati
Waseme wengi yeah. Watu washindwe kuongea pia hao. Watu wanasemanga Eric amesema ako na njaa, oh, siku hizi saribi, oh nini. Zitajaa hapa mpya.
Mamwechichi.
Mamwecho. Sasa mtakuwa mkiangalia mnataka kusema Eric, mnaona mwingine.
Saa hii sio Eric na nani Mark. Mark na Eric mmetuzoea sana. Acha zingine zikuje.
Hiyo gari yenu toeni Mark ndani.
Tunatoa ai, kwani oh, hiyo sio pikipiki. Mark sikia wako na madharau.
Power ya Ruto
Ai boss. Sister boda hapa. Ni aje? Kuna boda hapa hivi. Eh? Tunaenda bike. Uko sawa? Unaenda hadi wapi?
Kwanza
Sawa. Ah, ni huyu tu anaenda. Kwa mpole, hii ni bike moja. Hawana mzigo.
tunaenda hospitali inaitwa MP Shah. Unajua penye iko?
Oh, sawa. Eh?
Unaijua?
Eh.
Utanilipisha ngapi?
Wawili. Mbili.
Ah, ndio naenda hapo, si ni MP Shah?
Ai, hapa tu si mbali. Ah. Oh. Tunaenda airport, wacha ninakuja.
Hapa mbona unauliza? Asante. Ushinde poa. Nairobi imefika.
For today, see from Westlands to Parklands. That's how I work. We manage kupata 200 on one trip. That's the day of their life. Saa zingine unapata, unaweza kaa hapo umekaukiwa, unaona nimekaa hapo kama 30 minutes. Na nimepata juu ya bidii, nimeangukia. Kama sio bidii, mwingine ndiye angeangukia. Unaona stage tuko wengi, lakini lazima ung'ang'ane na uweze kula. Lakini bado God ana bless tu, bado si wote tu, si hakuna mwenye anaweza kosa kitu ya kwenda kumanga, unaona. Na labda kama uko na madeni mingi kama mimi, ulipe loan, familia ikule, shule, ulipe nyumba. Unapata saa zingine uko tu hand to mouth, hand to mouth, hand to mouth. Juu bado hizi maapp zinatuharibiaga bado form. Hizi nani tang'ang'ana tu, tang'ang'ana. That's our first trip. Tumeamuka, hiyo ndio the first trip. The first trip nataka tubebe ingine 100 hivi, alafu tuweke mafuta, alafu siku ianze. Unaona, saa hii niweka ya mafuta ya kwanza, siku ianze, at least tuweke some mafuta. And back. Business what? Oya boss,